One SK News.
Namna ya kusimamia uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024, lakini mtakuwa na shughuli pia ya kuweza kusimamia zoezi la uandikishaji katika ngazi zote vituo 712 katika vijiji 102 na katika ngazi ile ya mji mdogo wa Rujewa. Kwa sasa zoezi hili limeshaanza. Kama nilivyosema awali kwamba uchaguzi ni mchakato, na madhali mchakato unakuwa na hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tarehe 19 najua mliteuliwa na barua mlizipata. Kwa mtaanza shughuli hii kuisimamia. Lakini leo ni sehemu mojawapo ya mchakato huu ambao leo mnapata mafunzo. Ni mategemeo yangu kwamba leo mtapata maelezo mahususi juu ya uchaguzi, mada hiyo wataikava. Mtajua jinsi ya uandikishaji na uandaaji wa orodha ya daftari la wapiga kura na utaratibu wa kushughulikia mapingamizi baada ya uteuzi. Panaweza kunatokea mapingamizi, inapotokea lazima mjue namna ya kushughulika nayo. Kwa hiyo mada pia itawasilishwa, lakini kama tulivyosema, mchakato mzima mtasimamia utaratibu wa kampeni. Maana yake watakuwa wanafanya kampeni katika vijiji, vitongoji, yote hivyo mtasimamia nyinyi shughuli nzima ya kampeni. Kwa hiyo mtajua kipi ni sahihi kifanyike, kipi kisifanyike, na yupi afanye nini wakati gani. Kwa na hizo taratibu zote za ratiba na kadhalika na kadhalika, usimamizi wake mtaufanya nyinyi. Lakini pia utaratibu upi unafaa wa kupiga kura. Kwa na hiyo mada mtaikava juu ya utaratibu wa namna ya kupiga kura, kuhesabu kura, pamoja mtapitia fomu mbalimbali. Kuna fomu mbalimbali, fomu namba 1, fomu namba ngapi, zote mtapitia kujua uhusiano wa fomu moja na nyingine. Nini maana ya fomu fulani, input yake ni nini. Uandikishaji unaanza tarehe 11 mwezi unaanza kesho, tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ni uandikishaji katika daftari la mpiga kura. Sasa mtatupa taarifa mmefikia wapi na zoezi hilo, ili zoezi linapokuja kuanza muwe mmelikamilisha vizuri. Lakini na viongozi wa kanda, maanake kuanzia kesho mtapaswa mzunguke kuangalia utekelezaji wa shughuli hiyo ambayo inaendelea katika maeneo hayo, ili tusije tukafikiri wamekamilisha alafu kumbe kuna baadhi ya vitu havijakamilika vizuri. Kwa mtapita kuanzia kesho ili kujiridhisha.